Kwa hiyo ilivyoandaliwa ile Usisikii Chorus, hawezi kuamini kwamba mimi ni mtu wa mwisho kabisa kuweka verse.
Wakali power uwanjani kwa Shensi, sielewi ni vipi.
Lakini kiushindani kwa kweli mimi sikuwa naona mtu yoyote ambaye tunashindanishwa. D-ROP ni kijana kama vijana wengine. D-ROP ni mtu, muziki unatakiwa kuachiana nafasi, ndio. Unapofanya ujue ule wakati ndio umefikia kwamba wewe wakati wako ufanye. Feedback ipo mpaka ukutane na kijana wa kizazi hichi anakuambia huwa nakusikiliza wewe hadi nifanye vizuri. Inamaanisha kwamba kuna kitu fulani ambacho umemtengeneza yeye kama yeye. Anajifunza kitu kupitia wewe. Kwa kifupi naweza nikatamani muda ule ujirudie nyuma, japo haiwezekani. Bifu haikukuwepo kama hiyo. Ilikuwepo bifu ya mziki, na nashukuru kipindi kile mziki ulipata changamoto kiasi fulani. Siwashauri kizazi hichi kwamba unaweza ukapitia kwenye situation tuliopitia, ila nawashauri kwamba wafanye zaidi ya kile tulichokifanya sisi.
Platform Show. Platform Show.
Wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, hii ni Platform Show kama ilivyo ada yetu, na kipindi chetu cha leo ni Wapo Wapi, moja kati ya wasanii ambao wametamba enzi hizo. Haujui ni kitu gani ambacho kimeendelea hadi mwamba akapotea kwenye game. Hayo na mambo mengi ambayo yanahusiana na yeye maisha yake kwa ujumla utakwenda kuyafahamu. Kitambo hicho walikuwa wanafanya nini hadi kupelekea nyimbo zao zinatamba na kuchukua muda mrefu sana, tofauti na sasa ambapo nyimbo moja ikitoka ikihit ni wiki zake mbili tu inakuwa imekata. Bana, hayo na mengine mengi utakwenda kuyafata kupitia kipindi hiki Wapo Wapi. Ninaye D-ROP, mmoja kati ya wasanii ambao mwenyewe nawakubali bana. Mimi nakukubali sana mzee baba.
Shukrani kwa kunikubali mzee.
Naam, kwa wale ambao hawakufahamu, nadhani kizazi hiki ndio itakuwa ni kama wageni, lakini kabla haujaenda mbali zaidi nataka tufahamu D-ROP ni mtu wa aina gani na kitu gani ambacho amekifanya kwa wale ambao hawakufahamu.
Moja, naweza nikasema kwamba D-ROP ni mtu wa kawaida. D-ROP ni kijana kama vijana wengine. D-ROP ni mtu simple kwa kila mtu. Hicho naweza nikasema hivyo. Yeah, naweza nikajitambulisha kama hivyo.
Naam. Kwa sasa hivi D-ROP yupo wapi, anapatikana wapi na kwa nini ana ukimya wa muda mrefu?
Yeah, sasa hivi D-ROP anapatikana mjini Lubumbashi. Ndio hapo napofanya kazi sasa hivi. Lakini kwa sasa niko Bujumbura hapa, nimekuja kumtembelea bi mkubwa. Namshukuru Mungu kwa sababu kwenda sehemu ya mbali na kurudi ni bless vile vile. Kwa hiyo namshukuru Mungu kuona nipo nyumbani tena kwa wakati mwingine tena. Muda umepita ni mrefu, lakini kuona nimerudi salama, namshukuru Mungu. Yeah.
Na ukimya wako huu unasababishwa na nini? Kipi ambacho kimepelekea hadi D-ROP hatumsikii kwenye mic, hatumsikii akiachia nyimbo kama alivyokuwa anafanya hapo awali?
Yeah. Naweza nikazungumzia, nasema muziki unatakiwa kuachiana nafasi, ndio. Muziki una muda, kila jambo linafanywa kwa muda wake. Ilitokea muda tumefanya, na muda huu hapa tumeona tuache tufanye nafasi, tufanye vitu vingine, kwa sababu kikubwa nachoweza kuzungumzia ni kwamba unapofanya ujue ule wakati ndio umefikia kwamba wewe wakati wako ufanye. Unapofika wakati kuna kizazi kipi ambacho kinakuja. Kwa hiyo inatakiwa tuwe tunaacha gap kidogo. Yaani unafanya, unaiacha nafasi kwa wengine wanaokuja wafanye na wao. Kwa hiyo tukiwa tunafanya karia hadi karia, sidhani kama ni jambo zuri zaidi. Hapana. Anatakiwa tuwaachie na wengine gap na wao wapate nafasi wafanye vizuri. Wanafanya vizuri ya, lakini naomba wafanye vizuri zaidi. Sisi tulifanya kwa wakati wetu, na wao nawatakia heri wafanye kwa wakati wao, hata ikiwezekana kuzidi hata sisi tulivyofanya, kwa sababu uanzilishi inamaanisha kwamba unachonga barabara kwa wale wanaokufuatia. Kwa hiyo ukiichonga barabara vizuri ni kwamba unakuwa umewaachia nafasi nzuri kwamba wafanye zaidi ya ulivyofanya wewe.
Kwa hiyo nimeona ni muda sahihi wa kuachia nafasi wengine na wao wapate kufanya zaidi tulichokipitia hapo mwanzoni.
Kama nilivyokusikia hapo unasema kwamba umewachia watu wengine waendeleze gurudumu hili. Nyinyi ambapo kile ambacho mmekifanya nadhani kinatosha. Hivi unahisi kwamba wale ambao walikuwa wanakusikiliza kipindi hicho wameridhika na kile ambacho umekifanya, walikuwa wanahitaji zaidi? Huwa upate malalamiko ya watu kuambia kwamba unatakiwa kurudi?
Kwa kweli feedback zipo. Na kutana na vijana wa kizazi kipya sasa hivi, nakutana na baadhi ya ambao tulikuwa nao kwenye game, lakini kipindi kile wakati huo tunafanya vizuri, wao walikuwa bado hawajafanya vizuri. Feedback ipo mpaka ukutane na kijana wa kizazi hichi anakuambia huwa nakusikiliza wewe hadi nifanye vizuri. Inamaanisha kwamba kuna kitu fulani ambacho umemtengeneza yeye kama yeye anajifunza kitu kupitia wewe. Hiyo moja huaga naona kama ni blessed na yenyewe. Yeah.
Okay. Naam, nikurudishe nyuma kidogo kwa sababu kuna baadhi ya watu walikufahamu D ROP kupitia Wakali Power. Wapo ambao walikufahamu, lakini mimi katika historia ambayo naifahamu mimi, kabla ya Wakali Power huku nyuma kuna vitu vingi ambavyo ulikuwa tayari umevifanya. Mimi nataka utupe safari yako kwa ufupi, ni kitu gani ambacho safari yako ambayo ulipitia kutoka kuanzia pale kuanzia Wakali Power kushuka chini.
Yeah, D ROP ni msanii ambaye nilianza kama single artist. Nilikuwa msanii wa kujitegemea, sikuanza na kundi lolote ambalo unalolijua wewe. Lakini ilifikia kipindi fulani pakatengenezeka kama mfumo wa sehemu ambazo tunazoishi. Kila sehemu ilikuja ikatengeneza kikundi fulani kama kuwakilisha city unayotokea. Yeah. Kwa hiyo wakati walifanya uteuzi huo mji wa Buyenzi kuchagua vijana ambao ni bora zaidi. Mimi nadhani unapochaguliwa kati ya watu wengi, watu ndio huwa wanaona kwamba wewe unafaa kuliko wengine. Kwa hiyo mimi nilichaguliwa mojawapo kati ya vijana ambao nilionekana na kipaji na uwezo wa kupambana mzunguko ule uliokuwa unapitia kipindi kile. Ndio. Nilichaguliwa na baadhi ya artist, nakumbuka kama nikiweka kumbukumbu vizuri, alikuwepo Sly, alikuwepo Black G, alikuwepo na J Kizo. Yeah. Ni management ilikaa ikasema ngoja tukusanye vijana ambao ni wa Uswahilini, ambao wanaweza kufanya vizuri, ambao wanaweza kutuwakilisha mji huu tunaoishi. Kwa hiyo nadhani mimi nilipatikana kwenye mzunguko huu. Yeah.
Tukiangalia vile vile ushindani ambao mlikuwa nao kipindi hicho, mlikuwa na ushindani mkubwa sana na makundi mengine. Na ushindani ule ulipelekea hadi kukakuwepo mashindano ya mara kwa mara, kuangalia uwezo, wanaangalia sijui na nini, lakini kutokana na hali hiyo ambayo ilikuwa katika hali ya ushindani, kuna mambo mengi yalikuwa yanafanyika. Mambo mengi yalikuwa yanafanyika hadi ikapelekea kuna kibao ambacho mlikiimba Usisikie Chorus, moja kati ya vibao ambavyo hadi leo vinaishi na watu wanaendelea kuvisikiliza. Nataka kufahamu ushindani ule ulikuwa ni ushindani wa kibiashara au ulikuwa na ushindani kabisa, ulikuwa ndani bifu bifu kweli, mkutana na mtu kabisa amuongei kabisa?
Haki ya Mungu. Yaani kwa kifupi naweza nikatamani muda ule ujirudie nyuma, japo haiwezekani. Ila nachoweza kuzungumzia kwa sasa ni kwamba haikuwa beef kama beef watu walivyokuwa wanaifikiria. Bali ilikuwa mbinu nzuri ya kutengeneza mziki wetu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Pia kutengeneza kitu hicho labda ndo kilionekana imeleta beef design hiyo. Lakini kwa sisi hapakuwepo beef hata moja. Yani labda beef ilikuwa katika mashabiki, watu ambao wanatusikiliza wanahisi saa zingine ni beef. Ila tulikuwa tunataka kuonyesha ubora. Mimi ninatokea mji mfano Buyenzi, palikuwa The Kazi, ninatokea mfano Bwiza, palikuwepo wanajeshi.
Wanajeshi.
Yani tulikuwa tunataka kuonyesha ubora wa kikundi ambacho unachofanyia kazi. Lakini bifu ile ya moyoni, tukikutana tusalimiani, washikaji hadi sasa hivi tunaongea, tunapiga story na tunakumbushana mengi ya zamani. Bifu ya kusema ile hadi pawe ugomvi, pawe kitu gani, hiyo watu wanachukulia tofauti.
Bifu haikukuwepo kama hiyo. Ilikuwepo bifu ya mziki, na nashukuru kipindi kile mziki ulipata changamoto kiasi fulani, yani ulifikia sehemu kutokana na situation ile tuliopitia. Siwashauri kizazi hichi kwamba unaweza ukapitia kwenye situation tuliopitia, ila nawashauri kwamba wafanye zaidi ya kile tulichokifanya sisi. Huo ndio ushauri na uwapa. Lakini kusema ule ukweli, hapakuwepo bifu hata kidogo. Ila ulikuwa ni ushindani tu wa makundi yaliyotengenezwa. Kila kundi lilitaka lionyeshe ubora zaidi ya kundi lingine. Yeah, nadhani ndio ilikuwa situation tulopitia.
Tukiangalia vile vile D ROP, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao mlikuwa mnashindanishwa na baadhi ya wasanii. Mimi nikinoti kwenye kumbukumbu zangu namuona T-Max na wasanii wengine. Hivi uliwahi kile hichi kitu ambacho watu walikuwa wanakizungumza, wewe kwa mtazamo wako ulikuwa unakiona kwamba ulikuwa unashindanishwa na msanii mwingine, au wewe katika nyimbo zako hakuna nyimbo ambazo ulikuwa tayari unazima kwa malengo ya kumlenga mtu?
Hilo jambo naweza nikazungumzia kwamba mnapokuwa kwenye kikundi, uwezo huwa unatofautiana. Kila mmoja huwa anajijua size ya uwezo aliokuwa nao. Kwa hiyo vikundi vingine vilikuwa vinachukulia ile nafasi kwamba mtu fulani uwezo wake na huyu hatujui unalinganaje. Kwa hiyo katika ile kutafuta nani bora zaidi, unakuta umepambanishwa na mtu fulani ambaye hata ufikirii kwamba ningepambanishwa na huyu. Katika upambanaji tulikuwa tunapambanishwa na watu, lakini sisi wenyewe kama sisi wenyewe tulikuwa tunafanya kuonyesha kile ambacho tunacho. Tulikuwa tunatoa kile ambacho tunacho, ila mashabiki huwa wanachukulia vibaya siku zote. Mashabiki ndo watu ambao huwa wana copyright. E bana, huyu jamaa ni mkali, huyu hapa ni mkali. Kwa hiyo katika kutafuta yule nani zaidi, unajikuta wanakukompea na mtu fulani ambaye ni tofauti na unavyofikiria wewe. Hilo naweza nikasema hivyo kama ninavyoliongelea. Lakini kiushindani kwa kweli mimi sikuwa naona mtu yoyote ambaye tunashindanishwa. Sidhani.
Na ulikuwa unaona kama uwezo wao ambao ulikuwa unakushindanisha nao ulikuwa ni mdogo, ulikuwa ni mdogo mkubwa?
Uwezo unaonekana tu. Siwezi nikasema ulikuwa mdogo mkubwa, lakini uwezo unaonekana wenyewe. Napofanya kitu kizuri kinasikilizwa na watu, inamaanisha tayari wanagundua huyu mtu ana uwezo kiasi gani. Yeah. Hata katika kutoa majibu hauwezi ukajipa mara moja ukasema kwamba mimi ni namba moja. Huo unaacha wale wanaokusikiliza waongee wenyewe, bana, huyu jamaa amefanya kitu gani? Huyu jamaa inatakiwa tumweke nafasi gani? Yeah. Mimi na imani nafasi yangu, walonisikiliza ndo hao wanaojua nafasi yangu ilipo.
Okay. Hivi wimbo Usisikie Chorus, moja kati ya wimbo ambao najaribu kurudia rudia mara kwa mara kwa sababu nikiuangalia una historia kubwa sana. Mimi nataka kufahamu nani alikuwa anaambiwa usisikie chorus? Nani alikuwa anaambiwa usisikie?
Bana. Acha nitoe mwanga kwa jambo hilo. Wakati kundi la Wakali P limeanza, mimi ni mmoja wapo ambao nimekuja nyuma kabisa. Nilivyokuja kipindi hicho nakumbuka tulikuwa tunafanya mazoezi ya hip hop barabara ya 6 namba 2 nadhani. Kwa hiyo tulikuwa tunajikusanya vijana wengi wa mtaani pale, tunafanya kama mazoezi, tunaweka biti, tunachana. Kwa hiyo walivyokusanya kikundi kile pale, mimi ni mtu fulani ambaye walikuja kunikumbuka baadaye sana. Wakakumbuka, bana, kuna kijana fulani anaitwa D ROP yuko sehemu fulani. Yule akijumuishwa kwenye kundi hili, kundi litakuwa bora zaidi. Kwa hiyo ilivyoandaliwa ile Usisikii Chorus, hawezi kuamini kwamba mimi ni mtu wa mwisho kabisa kuweka verse. Mtu wa mwisho kabisa kuweka verse katika ile nyimbo. Mimi nadhani swali hilo wakiulizwa wengine ambao walikuwa part ya kundi la Wakali Power wanaweza wakakujibu zaidi kuhusu nyimbo hiyo. Ila nyimbo zinazoendelea zote nilikuwa tayari. Naweza nikatoa ufafanuzi zaidi, ila Usisikii Chorus ni nyimbo ambayo nilifikia tayari. Ilikuwa tayari washapanga mawazo yao, wameshafikiria wataongea kitu gani. Kwa hiyo mimi nilivyojumlishwa pale, ililazimika niweke kitu. Kwa hiyo kile kitu nilichokiweka ndo kama kile ulivyokisikia.
Lakini sikuwa na idea walikuwa wanataka kabisa, yani idea yao kabisa kwamba walikuwa wanataka kumaanisha kitu gani, sikuanza nayo mimi. Mimi nilikuja nyuma kabisa, ndio.
Platform Show. Platform Show.